Kwanza tumshukuru sana dada Imelda kwa taarifa yake aliyoiweka ikionyesha mama akipaza sauti kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingilie jambo lake ambalo lilimalizika mahakamani kwa maamuzi ya nyumba yake hii iweze kuuzwa kwa ajili ya kulipia deni ambalo mtu alifungua kesi ya madai akitaka alipwe kutokana na ajali aliyoipata. Leo tumeamua kuja nyumbani, kwanza ikiwa ni itikio la dada alilopaza sauti kwa Mheshimiwa Rais kuomba msaada, na mara baada ya kutazama video hii nilijaribu kuzungumza na watu watatu wanne, Rutasitara, Saduni, lakini baadhi ya waandishi. Zembwela naye alizungumza na wakili Peter Kibatala, na tukazungumza na wapaza sauti, wanaharakati na haswa wale wa haki za binadamu. Tukazungumza na Godlisten Malisa na pamoja na watu wengi, wote kwa pamoja tukakubaliana kwamba tuanze kulifanyia kazi jambo hili, ikiwa ni sehemu ya sisi kuona tunamsaidiaje huyu dada. Mimi naamini hatuwezi kusaidia watu wote, lakini katika maeneo tunayoishi tunaweza kumsaidia mmoja ambaye tunaona tunaweza tukapaza sauti na tukaona tumpe msaada dada. Tumekuja hapa kwa lengo la kwanza kumpa pole, lakini lengo la pili kuitikia kilio chake alichokipaza, na haswa kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu jambo hili limekwenda kwa taratibu za kimahakama na limemalizika mahakamani. Na mara baada ya jambo hili kumalizika mahakamani, mama huyu hakukubaliana na maamuzi ya mahakama. Na sisi tumeona kuna sababu za kumsaidia huyu mama. Cha kwanza, kesi hii ilivyoanza, kwenye hatua za mwanzo tu, mara ya kwanza, ya pili, mumewe akafariki. Alipofariki, kwa sababu mume ndiye aliyetajwa, alikuwa anaendesha gari akagonga, na alivyogonga akaenda kuwahudumia wale waliowagonga. Dereva wa bodaboda alipona na abiria alipona, lakini abiria aliamua kwenda kufungua kesi ya madai. Kwa tulitegemea mara baada ya mumewe kufariki shauri hili lingekoma hapo, lakini mama akaja akaitwa, shauri likaendelea na likatoka kwenye upande ambao nyumba hii imeamuliwa ipigwe mnada. Kwa hiyo sisi tumeongea na wanasheria ambao wamekubali kumpa mama msaada wa kisheria kama hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni jambo hili kurejeshwa tena mahakamani katika hali ya kukata rufaa. Na jambo la tatu, tunaamini kwa yule aliyekwenda mahakamani naye alikuwa na haki, na ndio maana akaamua aenda aitafute mahakamani. Kwa hiyo tutakachokwenda kufanya kingine ni kumtafuta huyo aliyekwenda mahakamani, tumtafute na mama ambaye tunaye, tukae tutengeneze maridhiano. Sisi tunaamini pamoja na kutafuta haki ya mama, lakini mwingine naye ana haki yake ambayo lazima na sisi tuiangalie na tutengeneze utaratibu wa yeye pia kuipata, hata kama sio yote basi aipate kidogo, lakini huyu mama aendelee kubaki na nyumba yake. Na nashukuru tumepata nafasi ya kuongea na mama, na mama amesema mara baada ya jana na sisi kuongea na wanasheria, leo tayari jambo hili limeshaanza kushughulikiwa na wanasheria ambao wamejitokeza na kutengeneza document kwa ajili ya kukata rufaa. Hiyo ni hatua ya kwanza, na sisi tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wanasheria waliojitokeza katika kuhakikisha jambo la huyu mama linakatiwa rufaa. Kwa hiyo hatua ya sasa tayari rufaa imeshaandaliwa na mpaka Jumatatu rufaa itapelekwa mahakamani. Niko hapa kuwashukuru sana wanasheria wote, viongozi wa vyama vya sheria na wale walioonyesha kuguswa na jambo hili, na hatimaye sasa mwanga umeanza kuonekana. Lakini jambo la pili ni kumtafuta yule ambaye amempeleka mama mahakamani, kwa sababu mama hakuhusika na ile ajali. Aliyehusika na ajali ni mumewe, Na alifariki akiwa ametoka pia kwenda kusikiliza hiyo kesi aliyofunguliwa ya madai. Sasa mama amebaki mwenyewe, na kwa mujibu wa sheria hii ni matrimonial property, ni nyumba yenye haki za kindoa. Kazi yetu ni kuhakikisha nyumba hii inabaki kwenye mikono, usilie, nyumba hii inabaki kwenye mikono ya huyu mama. Kwa hiyo popote pale ambapo yule bwana alikwenda kushtaki, niko hapa kumuomba sana. Mimi nimejitolea kuyatengeneza mazungumzo haya katika hali ya kimuafaka, huku jitihada za mahakamani zikiendelea. Hatutaki kubaki mahakamani tu, na hatutaki kuichosha mahakama tena na tena, kwa sababu tutashinda na atakwenda kukata rufaa, tutakwenda. Lakini tumeona tuangalie pia jambo la pili la kuwaweka pamoja na kuzungumza, kwa sababu aliyegongwa alikuwa ni abiria na yuko hai, alipata majeraha tunatambua, lakini yuko hai, na yule dereva wa pikipiki naye alipata majeraha, na mumewe kabla ya kufariki aliwatibia, alimtibia yule dereva wa bodaboda. Huyu mmoja kwa sababu ambazo hatuzielewi aligoma kutibiwa, akaamua kwenda kushtaki. Kwa hiyo tunaangalia mambo yote haya mawili ili yaende pamoja. Na kwa nini nimejitolea kulifanya hili jambo? Kwangu mimi nina uzoefu wa miaka 5 na haya mambo. Kwa mkuu wa wilaya, hizi zilikuwa ni moja kati ya kazi zetu ambazo tulizifanya katika maisha yetu yote ya uongozi. Tulifanya kwa Erasto Msuya, tulifanya maeneo mengi na kote tulifanikiwa. Na hatuoni kwa nini mama huyu tusifanikiwe kwake kama tuna dhamira na nia. Kwa ni waombe wa Tanzania wale ambao pia wangependa kushiriki kusaidia jambo hili limalizike, aidha kwa njia ya kimahakama au kwa njia ya kimaridhiano, basi hebu tuungane. Hatuwezi kusaidia wote, lakini tunaweza tukasaidia mmoja wawili, tukaacha alama ikawa ni sadaka ya maisha yetu na sadaka ya kazi zetu kwa huyu mama. Nimefika nimeona na watoto wadogo wawili wadogo sana wametoka shule. Mama mwenyewe maisha yake sio mazuri kwa namna ile ambayo anaweza akapambana mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, najua mambo kama haya yako mahali sehemu nyingi, lakini tunaamini wewe ambaye uko kwenye eneo ambalo unaona kuna hali kama hii, unaweza ukasimama kama mimi ninavyosimama. Mama huyu yuko katika wilaya ya Ubungo na mimi ni mwananchi wa Ubungo, nimezaliwa Ubungo, na nimeona kwa kuwa liko ndani ya eneo langu, ninaweza nikaweka kitu, nikaweka alama kwa maisha ya huyu mama. Kwa tumekuja hapa pia kuleta mrejesho kwa wale wote walioguswa na jambo hili. Kwanza kuwashukuru sana katika hatua za mwanzo tulizozianza mpaka sasa tulipofika, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, maana tunaona kuna kila dalili za nyumba hii kubaki. Lakini pia la mwisho, tumeongea na baadhi ya viongozi wa mahakama na tuliwaeleza jambo hili na wameonyesha kusikitishwa sana, na wao wametuunga mkono katika kuhakikisha haki ya huyu mama inapatikana. Na moja kati ya maelekezo ni tukate rufaa, jambo ambalo tayari wanasheria wameshalianza na linakwenda kwa kasi. Pamoja na kukata rufaa, tutaendelea na mazungumzo ya maridhiano kati ya mama na yule aliyekwenda kudai, kwa sababu aliyesababisha hii ajali ni mumewe na alishafariki. Sasa hatuoni kwa nini mama aendelee kubeba mzigo ambao yeye hakuhusika. Na hata hii nyumba inayotafuta, it's matrimonial properties, ambayo kwa kweli hatuwezi kukaa kimya na kutazama haki ya huyu mama inateketea. Najua wengi watajiuliza kwa nini huyu mama? Kwa sababu tumeona dada Imelda alifanya jitihada ya kuja, na ndio clip peke yake ambayo mimi nimeiona ikanigusa, ikagusa moyo wangu. Tukaamua tuje kumfariji, tuje kumtia moyo mama, na tuje tumwambie hauko mwenyewe, uko pamoja nasi, na sisi tutaendelea kuhamasisha kutafuta namna ya kukusaidia kwa moyo wa dhati kama ambavyo jitihada zimeanza sasa. Lakini kushukuru sana dada Imelda, na niwashukuru sana wenzetu wa Global TV, Global Publishers kwa kuliibua hili. Yako mambo mengi ambayo yameendelea na yanaendelea katika jamii. Mama amepaza sauti kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kuingilia jambo ambalo tayari mahakama imeshalitolea maamuzi. Kazi yetu sisi ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kulipeleka jambo hili tena mahakamani ili haki yake ikapatikane.
Na tunawashukuru sana viongozi wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye naye ameonyesha kuguswa na jambo hili, na sisi ambao tumekuja kulishughulikia. Kwa mama, niko hapa kukupa pole na kukuhakikishia tutasimama pamoja, jambo hili lifike hatima nzuri, wewe upate ufurahi, ubaki na wanao vizuri, na yule naye mwingine twende naye katika hali ambayo naye atafika sehemu na kukubali kwamba hebu tuache hili jambo sasa kwa utukufu wa Mungu, mambo yaende huko, naye akiwa amepata nasaha na maneno, na hata tutakachoweza kumpa tutampa, ili mradi jambo hili lifanye nini, limalizike katika njia ya amani.
Asante
Lakini sisi tuko tayari kwa mambo mawili: kupambana mahakamani mpaka haki ipatikane, lakini kuzungumza na huyu bwana mpaka haki nayo ipatikane katika hali ya maridhiano, pande zote mbili zipate. Ndio hayo tu.
ndugu mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Kama una jambo la kusema, karibu.
Asante. Nashukuru sana waandishi wa habari, kilio changu mmekisikia na mmelifanyia kazi, na nimepata wanasheria wengi sana wanataka kunisaidia. Kweli jambo langu limeenda vizuri, namshukuru sana Mungu, nawashukuru nyote, nawashukuru sana. Pia nimeacha wakishughulikia nyaraka za kupeleka mahakamani ili kwa ajili ya kuzuia zuio la nyumba ili isiuzwe. Ndio tu ndugu mheshimiwa.